Karibu sana tuweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa hii leo kwenye magazeti mawili. Siku nzuri kabisa Jumamosi. Nitakusomea vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nitakujulisha yote ambayo yamepewa kipaumbele hii leo kwenye magazeti haya ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinatangazwa. Ukipata nakala ya gazeti la Daily News au HabariLeo hii leo siku ya Jumamosi. Nianze na gazeti la HabariLeo kurasa wa mbele. Habari kubwa ni ya Waziri Mkuu anasa wawekezaji 8 saa 48, ndo habari kubwa ambayo hii leo imechapishwa kwenye ukurasa wa mbele gazeti hili. Lakini pia wabunge wanusa ufisadi uhamiaji, na hospitali zaitwa kununua dripu za wagonjwa Tumbi. Lakini pia jumuiya ya kimataifa yazidi kubanwa vikwazo dhidi vikwazo Zimbabwe. Ni kwenye ukurasa wa mbele hii leo gazeti la HabariLeo limependeza kwa habari hizo. Upande wa michezo, habari kubwa, Sadni hatihati kuikosa Pyramids, lakini pia uhondo ligi ya wanawake kuanza leo, na Dida aibukia soka la ufukweni. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo leo siku ya Jumamosi. Kwenye upande wa gazeti la Daily News hii leo siku ya Jumamosi, habari kubwa, China yataka Zimbabwe iondolewe vikwazo. Lakini pia Samia asema ni muda wa vitendo, ni muda wa vitendo. Habari hiyo imeandikwa hii leo na gazeti hili. Lakini Waziri Mkuu Majaliwa aleta wawekezaji nchini, na wabunge wahoji ulipo mkataba wa pasipoti za elektroniki. Ni habari kwenye ukurasa wa mbele hii leo gazeti la Daily News. Kupata nakala yako, hizo ndo habari ambazo zimeipamba gazeti hili hii leo. Upande wa michezo, hukumu ya Malinzi na wenzake Novemba 7, lakini pia wapinzani Ngorongoro Queens wajulikana na vigogo vipigo mara mbili nyumbani vya mliza kocha Mbeya City, na mvua za athiri mechi za ligi za Zanzibar. Ni kwenye ukurasa wa michezo, vichwa vya habari hii leo gazeti la Daily News. Kupata nakala yako utaweza kusoma kwa kina kabisa yale ambayo yameandikwa. Mimi ni Brown Jonas, nimekusomea vichwa vya habari kwa ufupi. Tupo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Pakua hii leo application ya TSN ili uweze kusoma nakala ya gazeti toleo la leo, lakini pia na matoleo mengine ambayo yameshapita utayaona huko ukipakua application hiyo ya TSN. Hakikisha pia unatembelea kwenye website au tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo ili uweze kusoma taarifa mbalimbali tunazokuwekea. Asante na siku njema.